Kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea sasa hivi hapa Tanzania tuseme, kwa
Yeah.
Ndio
sababu sijui ya Kenya, sijui ya Uganda wala nchi nyingine.
kwetu hapa.
Kumekuwa na utapeli mkubwa sana katika mitandao.
Watu wanalizwa sana.
Umeona eh? Ya watu wanalizwa sana. Tukumbuka Mosaic pia alihakiwa. Yaani mtu anaweza kukuhaki, yani kwenye upande wa WhatsApp mtu anajua anachati na wewe,
Yeah.
Na ndio kuna mtu kashaingia kwenye ile account.
umeona, lakini kumbe sio yeye. Umeona, kwa mfano kama Mosaic mimi nilichati naye, umeona.
Ukiwa unajua huko na Mozeki kama kawaida.
Najua ni Mosaic, lakini baadaye amekuja kushtuka, yani baadaye ndo anakuja kutoa taarifa ise, jamani, angalieni kwenye simu yangu, mtu asikutumie ujumbe.
Mtu asikutumie ujumbe huko.
Sasa kuna watu wengi wamelizwa, umeona eh? Na mbaya zaidi sasa hii mitandao ya simu, yani ukiripoti, yani paka ifike hatua, kwa mfano kama kitu kimetokea kwa haraka, kwa mfano kama sasa hivi mtu amenihaki mimi kwenye namba yangu, paka mtu akikuhaki kwenye namba yako, yani paka ifikie hatua ya kuzungumza na huduma kwa wateja ili
Ndio. Ili uhudumiwe ufunge ile.
Anachukua
uweze kufunga hiyo line isifanye mawasiliano ya kutumiwa miamala na vitu kama hivyo, unaweza usipate nafasi ya kuzungumza nao. Ndio kile ambacho Dr.
hawana mndole juzi
Biteko alizungumza hata kwa TANESCO.
na juzi tulizungumza hapa.
Umeona? Na juzi tulizungumza.
Sinaona alifumua pale.
Yes, kwa hiyo kama kuna wewe pia ambao haya ambayo tunazungumza amekukuta, unaweza ukatuambia pia, ukatumia message. Lakini kuna mtu ambaye tutakuja kuzungumza naye muda si mrefu, alafu atatuzungumza nini ambacho kimetokea kwa upande wake, na ni mfanyabiashara mkubwa.
Na hii tuna na issue bana, kama mnasema kwamba hii ni namba huduma kwa wateja. Si mtu akishapiga hiyo 100 si moja kwa moja aongee na huyo mhudumu maswala
Iwe yani kwamba au mcategorize kwamba hii ukipiga 102 utaongea direct na mtu wa huduma ili taarifa ifike mapema.
unaona ne
Ukipiga kama masuala ya M-Pesa, piga labda 105. Si inawezekana kwamba unaanza kupata matangazo, tuacheni sisi redio tutapiga
maswala sijui ya nini mnaanza
Mimi nafikiri kuna kitu hakiko sawa mjomba.
yani
Unajua unapozungumzia dharura inapaswa kuwa dharura kama ambavyo labda unapiga labda tuseme fire au kwenye nchi za wenzetu magari ya wagonjwa na vitu vingine majanga yale wanakuwaga na namba special zile ambao ukiipiga ni mhudumu anaipokea, unamwambia tatizo na anaanza kuchukua hatua za kulishughulikia.
Moja kwa moja.
Sasa fikiria ni kwamba unapiga simu namna hii, wanakwambia line hiyo iko busy, wanakuwekea kwanza matangazo yale.
Matangazo kwanza, unapata matangazo.
Niliwahi kukupa ile story ya jamaa yangu aliwahi kuwashtaki mtandao fulani, sitaki kuutaja, aliwahi kuwashtaki jamaa na ilikuwa ni kweli, yani yeye
Yeah.
Yaani
alikuwa anawasiliana na mtu wa nje.
hicho ambacho unakizungumza mjomba, sema tu kwa sababu bwana Richard amezungumza maneno kwa ukali, umeona eh? Lakini kama ingekuwa sio maneno ambayo amezungumza kwa ukali, ningekuplayia hapa process ambayo alikuwa anafanya paka kuja kupokelewa imetumia muda gani.
Kuja kupata huduma,
Yaani
Umeona?
yes.
ni dakika nyingi sana.
Wewe piga mahesabu. Mimi nimesikiliza hiyo clip ya Richard paka kuja kusikilizwa, anatoka nyumbani paka anafika hapa ofisini ndio mhudumu
Bado hajasikiliza.
Ndio anaanza kumsikiliza.
anakuja kupokea simu yake. Umeona?
Sasa
Kinachonisikitisha ni kwamba anaripoti kwamba hii namba fulani inafanya wizi, jaribuni kuiblock. Mhudumu anakuambia kwamba hatuwezi kuifunga.
kwa sababu ya sheria zao za upande wa mteja. Ndio ile nilikuwa nakwambia huyu jamaa wangu mimi aliwahi kuwashtaki ule mtandao, alikuwa anawasiliana na mtu wa nje.
Yes.
Sasa unajua nje yeye hajui kama kwenu mnaekaga sijui mziki kwanza, alafu sijui ndio ije ifanyeje, alafu sijui unabonyeza namba ngapi, alafu sijui unapelekwa wapi, alafu ndo wanakuambia tuna rekodi. Yule jamaa hajui Kiswahili, alipowekewa ule mziki yule jamaa akajua huyu jamaa mpuuzi, kumbe sisi tumeongea biashara hapa hapa, ananiwekea vitu vya ajabu ajabu. Ile deal jamaa ikafanya nini?
I say
Ikawa cancel. Jamaa alikuja akashtaki na alishinda ile kesi hapa hapa Bongo.
ni mtihani sana yani. Kwa sababu process paka kufikia hatua ya wewe kusikilizwa, yani inachukua muda mrefu sana yani.
Yeah.
Lakini pia kama nilivyosema wakati hiyo simu mjomba unasubiri iite. Hivi kuna sheria inasemaje kuhusiana na swala la mimi nimeripoti namba hii inatumika kwenye wizi?
Okay. Tupo na Richard. Richard Paul, habari za asubuhi.
Salama salama kabisa bwana mtangazaji, habari ya Arusha?
Arusha tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa. Pole na majanga.
Mambo ya kawaida, mambo ya kawaida.
Hii kitu ndio. Hii kitu imekuwa ikishamiri sana na si mtu mmoja ambaye ametoa malalamiko kuhusiana na kufanyiwa hujuma ya kuibiwa hela na matapeli. Lakini mbaya zaidi wanaenda kwamba wanasema mitandao ya simu inashindwa kuwasaidia. Labda kwako ilikuwaje?
Mimi kwangu ilikuwa mida ya Ijumaa asubuhi saa 1 nimepigiwa video nani WhatsApp call, wakaniambia bwana, wanaongea Kiingereza kizuri sana bwana, sisi ni bank, siwezi kuitaja jina hiyo benki kwa sababu kibiashara inaweza ikawa vibaya.
Yeah.
Yeah.
Sisi ni benki, tunaomba tufanye na wewe Zoom meeting. Kwa hiyo bonyeza, kuna alama inakuja hapo, bonyeza then kuingia kwenye Zoom meeting. Kutokana na nature ya kazi yangu mimi, Nikaona hii ni kazi kwa sababu mimi nafanya na kazi na mabenki. Nikaona ni sawa, nikabonyeza. Sasa nilipobonyeza nikaona imeleta shida shida fulani hivi. Akaniambia abonyeza hivi, ingiza hivi, ingiza hivi. Mbona Zoom meeting yako haingii? Baadaye akakata simu. Baada ya dakika kama 15 hivi nikapigiwa simu na mtu wangu ambao sinaga mazoea na yeye kukopeshana hela wala kumuomba hela. Akaniambia, Marcus, leo imekuwaje unaomba 500,000? Tena kwa style unayoomba eti nitume tena kwenye namba ya mtu mwingine. Nikamwambia ise hapana, mimi sijatuma. Sasa umetuma message kwa namba yako ya Airtel, ya namba yako fulani hivi. Baadaye nikarudi kwenye ile simu yangu hiyo ya shirika fulani. Kuangalia hivi, naona WhatsApp yangu haifanyi kazi. Nikamuuliza mtu wangu wa IT, hapana, mbona simu yangu? Anasema kama ni hivyo watakuwa wamesha kuhack, wamekublock wewe, WhatsApp zako haziingii kwao, kwako inaingia kwao, na wao wanatengeneza mifumo ya wameshapata contact watu wako wote waliokuwa kwenye simu. Bahati nzuri simu ninayotumia mimi ina line mbili, line ya Kenya na Tanzania, zote ni za kampuni moja. Nikatengeneza tangazo chap chap, nikaingiza kwenye broadcast, nikatumia watu wangu wote message. Bahati nzuri watu wangu wote wakapata hiyo message kwa kwamba msifuate hiyo message mtakayotumwa, simu yangu imekuwa hacked na matapeli. Baadaye nikapigia watu wa shirika la hiyo simu ili kutoa taarifa, bana, simu yangu imepata matatizo hivi na hivi, kwa hiyo kama kuna uwezekano uisaidie kuiblock au ile namba ambayo inatumika itumwe hela ambayo ina jina la Amina Mollel. Sasa ni Mwarusha gani huyo Mungu wangu? Anaitwa Amina Mollel. Hebu izuieni isiumize watu, kwa sababu hawa ni matapeli, wameshanitapeli mimi na wameshatapeli watu wangu wengi. Sasa kila mtu ananipigia simu, aisee, hiyo message imekuja, hiyo message nadhani nilikutumia hata hiyo message.
Ya, niliona umenitumia.
Sasa kwanza kuwapata hao switchboard, wanaanza sijui bonyeza hii iwe hivi, fanya hivi iwe hivi, fanya hivi iwe hivi, wakati ule mtu anaendelea kutuma message kwa watu ili wamtumie hela. Mpaka kuja kuwapata watu wa switchboard imeshachukua muda. Nikaambia, nikatoa taarifa yangu, kama jamani, kuna 1 2 3, simu yangu imefanya hacking na kuna namba iko hapo ina jina la hela. Kwa experience yangu mimi nikaona nyie kama shirika hilo na wakala wenu wote mnaweza mkablock hiyo namba au mkatoa taarifa sawa kwa mawakala wenu wote wa pesa, alafu mkashirikiana na jeshi la polisi, kitengo cha cyber au na watu wa TCRA kamata huyu mtu. Alijibu, nadhani ile clip ulisikia.
Yeah, nimesikia.
Alijibu vibaya sana.
Nimesikia.
Kwa hiyo mimi nikaona kabisa wazi kwa kwamba shirika hili la simu na hao matapeli ni kitu kimoja, wanashirikiana, kwa sababu haiwezekani mtu atoe taarifa ya emergency alafu wewe ukajibu kwa mjibu ambao hauko. Tunaendelea kuumizwa tu. Na hii ni kuiomba tu serikali yetu sasa hivi, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hivi vitengo ulivyokuwa navyo vinaitwa TCRA, hivi vitengo ambavyo vinaitwa polisi cyber police, vinafanya kazi gani? Sasa hivi wizi wa mtandao umekuwa mkubwa mno. Juzi juzi hapa nilijua Zanzibar, umetuma hela kila kitu, baskeli ya mtoto haijaja, piga masimu, nikaambia bana akaunti. Tena bahati nzuri nilituma hela kwenye akaunti ya benki. Benki akaunti nikapigia hivi. Watu wa sasa hivi bana, ukiona shida yako, kama wewe ulikuwa hujapataga mawe au hujaendaga Ulaya ukarudi na dola, huwezi kusaidika. Kwa hiyo hichi ni kitendo ambacho kimekithiri na serikali inajua, na haya mashirika ya simu baadhi yanajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo ni watu wanaumizwa, watu wanaibiwa pesa, watu wanapata matatizo makubwa sana, lakini hatupati msaada yote. Mfano wangu mimi mwenyewe nimetoa taarifa, nimefanya nini. Kwa hiyo tuiombe tu serikali yetu sasa, jamani, hebu tufanyeni kazi, sio hizi TCRA si cyber mnakimbilia tu hapa kina Chadema si nini.
Hawa watu wanaoibia watu hawa wakamatwe. Sasa mtu anakuambia tuma hela kwenye namba ya Amina Model, tena namba hii ya shirika fulani la simu. Nyie mnashindwaje kumkamata huyu?
Richard wewe ni mtu ambaye ni mtu mashuhuri na unakuwa unafanya kazi na watu wakubwa sana kwa sababu connection yako ni kubwa. Labda hakuna viongozi mbalimbali ambao wametumiwa hiyo message na wakashtuka kwamba hiki kinaendelea?
Na nimewaeleza kabisa, kaambia huu ndio mchezo uliokuwa sasa hivi. Simu za watu zinahakiwa, watu wanadanganywa, mtu amepata ajali. Iko message nyingine mpaka anasema eti mimi nimepata ajali Dubai, kwa hiyo yeye ni Mtanzania yuko Dubai, tuma hiyo hela kwenye hii namba ya huyu Mtanzania yuko hapo, huyo Amina Model. Mimi niko Dar es Salaam, wewe unaniambia mambo ya ajabu na unanizulia mambo
Na inashindikana vipi kwa sababu umesharipotisha hiyo namba ya Amina Molel kwamba ndio namba ambayo inatumika kupokea hizo fedha za wizi. Labda mitandao ya simu imeshindwa kudhibiti au kuna process gani ambayo umedhani inaweza kufuatwa?
Mimi mpaka sasa hivi hiyo simu yangu bado iko hack. Nafanya mbinu zangu mimi mwenyewe za kupambana na nijue namna ya kuweza kujua hiki chanzo kinaanzia wapi au nitakimalizaje. Kama serikali imeshindwa, kama TCRA imeshindwa, kama cyber police imeshindwa, basi tujue nini kitakachofanyika, kwa sababu hatuwezi kuwa na vyombo vikubwa kama hivyo alafu wizi wa mtandao ukawa ndio umekithiri mno.
Tunaamini ndio
Hatuwezi kuona serikali ya Mama Samia sasa hivi kila mtu ana hela alafu kila mtu anaiba. Kwa nini?
Hatari.
Hatari.
Kuna msemo fulani ulikuwa unasema hata ukiwa nani utafanywa chochote. Uko wapi ule msemo sasa hivi? Watu wanaiba, watu wanafanya vitu vya ajabu kabisa, watu wanatumia vyombo vyetu vya sheria kudhulumu mpaka wawekezaji. Ukienda hivi unaenda hivi, unaenda kwenye taasisi ambayo labda ina ya kuzuia kitu fulani, unawapelekea document, bwana huyu mtu ni mwizi wa mafuta, kafanya 1 2 3 4 5. Wanakupokea vizuri kabisa, kweli hapa kuna mieri ya rushwa, hapa hivi na hivi na hivi, hapa tunaishughulikia, tunawaandikia kwa barua, lakini hawakujibu. Na wakishaonana na huyo mtu, ile yako hiyo imeisha, hawakupigii. Ukiwapigia simu hawapokei tena. Sasa nashangaa, na ina maana mimi nimewatengenezea mchongo wa kwenda kula tena hela, na wao ni kitengo labda cha namna cha kuzuia au na kupambana na mambo hayo. Kwa hiyo imekuwa shida, watu wamekosa kazi hapa TANESCO Mikocheni sababu ya mwizi wa mafuta. Katumia vyombo mataasisi yetu ya kisheria kutengeneza vitu fake fake. Tumeenda huku tunaambiwa hivi, tenda huku naenda hivi. Hakimu anatoa hiyo kesi, anarudisha tena kwa mwingine, anatoa hiyo kesi. Sasa hawa wawekezaji wakasema, sisi tumetoka Ufaransa, tumekuja kuwekeza hapa Tanzania, tumekubali wito wa Mama Samia Suluhu Hassan, tufanye biashara zetu ili na tutoe ajira. Sasa hivi hawa watu wa hicho kituo hawana ajira, vurugu mechi, mtu anataka eti kuondolewa kwenye kituo na amekutwa na mafuta ya wizi, anataka apewe milioni 300. Who are you? Kituo sio chako, eh? Kituo kimejengwa na wawekezaji, wewe umeenda kuendesha tu kwa mtaji, na masharti yao ya mkataba ni kwa kwamba ukikutwa na mafuta ya kampuni nyingine au mafuta yenye rangi ambayo ni ya transit, tunakuterminate contract. Iko kwenye mkataba umenyoka, hatukupeleki mahakamani wala hatuna cha arbitrator wala nini. Lakini imekuwa watu wanachezea hizi mahakama zetu kama zimekuwa mimi sijui tunakwenda wapi Tanzania hii sasa.
Kwa hiyo unadhani Richard kwamba mahakama zetu hazitendi haki au kuna mzunguko wa aina gani? Labda ni viongozi wa serikali ndio wanazunguka katika upande huo?
Kwanza kwa upande wa mahakama, mimi naona kuna haja hata taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa wao wamefungua ofisi zao huko. Kwa kuna ofisi tu, hata kama ni mahakama ya Kisutu, kwa kuna ofisi ya watu wa TAKUKURU hapo, na kweli wafanye kazi. Kama ni mahakama yetu hapo Arusha, kuwe na kichumba tu na kibao kubwa kwa kwamba hapa ni ofisi ya TAKUKURU.
At least labda mambo yataweza kubadilika. Haiwezekani mtu ana mkataba uliosainiwa kisheria. Kisheria. Mpaka wanauliza hivi mikataba yenu nyie Tanzania is just a paper to write back. So mtu anaweza kufanya kitu chochote vile, au kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yake, kwa sababu hao hizo mafuta sio kwamba eti ni wadogo, wana watu ambao wanawalinda, wana watu ambao wanawagaidi. Tena ukiangalia watu wengine wanawagaidi ni wanasheria wasomi kabisa, na ukimwangalia historia ya mwanasheria pia ana element za wizi. Kashashikwa kawadhulumu wa Kamerun, ni mwizi,
Na leseni bado anayo.
na leseni bado anayo, bado hafungiwi. Sheria inasema mwanasheria ukipata tuhuma yoyote tu ile, kitu cha kwanza ni kukunyang'anya license, kwa sababu hufai kwa jamii. Sasa mtu anakaa lock up, anatoka, anaenda hivi, anaenda, anapeleka hivi, anaenda hivi, kesho namkuta huko anaendesha gari 300, sijui kalitoa wapi. Ukiangalia income ya kulipwa kesi, labda apewe kesi za The Hague ndio anaweza kununua gari 300 au Range Rover new model.
Tunamuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anahangaika huku na kule katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutangaza wawekezaji waweze kuja katika nchi yetu ya Tanzania. Haya ambayo yanatokea kwa sasa hivi, hauoni kwamba yanaweza kawarudisha nyuma ili hali jitihada za mama zinaendelea? Je, nyie kama watu ambao mko front kufanya biashara na wawekezaji, huu ndio muda wenu wa kupaza sauti kwa ajili ya kuweza kumwambia mama kuna hiki ambacho kinaendelea.
Hii ni kweli kabisa, kwa sababu hata hao wawekezaji waliowekeza wanashangaa sana kuona mahakama ina play game. Yaani ina play game, haifuati sheria, ina play game. Na hii ni kumdhoofisha mama. Aidha kijikundi cha watu fulani ambao wanataka uongozi, au watu wamezoea sasa, wameona mama ni mstaarabu, mama yetu ni mpole, basi wao wanaamua kufanya wanayotaka kufanya. Hii itatudhoofisha sana na wawekezaji tunaweza tukawapoteza. Mimi naomba tu serikali iwe makini, iwe kali kidogo. Wapigaji wako na wana majina makubwa na wanakaa na watu wakubwa, washughulikiwe. Haiwezekani rais wetu anapanda mandege, anaenda nchi huko, analeta watu, alafu akifika hapa watu wanaonewa, wanadhulumiwa, alafu serikali inawaangalia tu, watendaji wa mama wanawaangalia tu. Fukuza.
Mkiitwa nyie ambao mnawajua wapigaji mtawataja?
Bana, 100%. Si ndio maana naongea hapa by confidence. Ndio maana naongea hapa by confidence. Na barua alizopeleka TAKUKURU ziko na kila by evidence, siongei kwa mdomo, nasema huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Kuna mtu mwingine hapo anadhulumu mgodi wa mzee mmoja wa Moshi. Tumeenda kila mahali, kumbe nyuma kuna mtu. Tunahangaika, tunahangaika, tunahangaika. Sasa hii dhuluma inaenda wapi? Mama mwenyewe anasema mimi sitaki mtu adhulumiwe. Lakini dhuluma imekuwa kubwa sana. Na hiki ni kipindi cha uchaguzi. Kwa na wasi pia wananchi sasa hivi tuchague viongozi ambao watatufaa. Tusije tukachagua viongozi ambao wakubishana bishana. Tunaona mfano tu hata hapo Arusha. Tungekuwa tuna wabunge wazuri huko Arumeru, wapi Arusha mjini, Monduli, wapi wapi, Arusha ingekuwa Geneva. Leo tungekuwa tuna uwanja mpira, leo tungekuwa tuna stendi. Lakini mivutano, mivutano, huyu kasema hivi, huyu kafanya hivi, hatutakaa tukaendelea. Ishu kama hiyo ikitokea saa hiyo hiyo, kama ni sheria fukuza mtu kazi, kama ni ubunge mnyang'anye, kama sheria inaruhusu. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wao wanaangalia maslahi yao tu. Hatuwezi kuwa na wabunge ambao hawaangalii kuna sheria ambazo zinahitajika zibadilishwe. Kuna sheria nyingi mno ndogo ndogo huku zinaumiza watu, zinatakiwa zibadilishwe. Dunia imeenda kiganjani, mambo imebadilika sasa hivi, na wao wabunge wanatakiwa wabadilike. So unaenda bungeni unaenda kuzungumzia mambo ya Yanga na Simba, wewe ni mbunge au sijui ni mtu wa namna gani? Mbunge unaenda kusema Simba leo imeshinda bungeni, kwani hatuoni kwenye ma TV kama Simba imeshinda? Kwani maredio yatangazi? Kazi yenu nyinyi wakina Samia ni nini? Kutangaza. Kuna kipindi cha Sports Arena sijui nini sijui nini hivyo. So unaenda bungeni kusema Simba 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 sijui nini nini.
Wakati wananchi wana shida, kuna sheria za kurekebisha nyingi tu. Wawekezaji wanateswa, watu wanaibiwa kwenye mitandao. Unawapigia watu wa mashirika ya simu wanakwambia, wanakujibu wanavyotaka wao, kwa sababu ile shirika labda lina mkono wa mtu au lina nini. Basi ndio hivyo tunavyoenda. Sasa tufanyaje?
Labda kwenye hii swala la shirika, nimesikiliza ile clip ambayo ulikuwa ukiongea na mtoa huduma wa hiyo kampuni ya simu, na amekwambia kwamba wao hawawezi kuzuia. Unadhani nani mwenye kuweza kuzuia au kublock ile namba isiendelee kufanya wizi?
Mimi nimeenda mpaka ofisini kwao pale Mlimani City, ambao wanafanyaga kazi hata siku za Jumapili. Bahati nzuri yule manager wa pale ananifahamu. Tukapiga kelele fulani hivi pale, akapiga simu ya kusema hii namba iblokiwe, kwa sababu nimemuonyesha mpaka zile message za watu wanazotumiwa. Kaambia nyie mnaua hii shirika. Kitu kama hiki kinatakiwa kiblokiwe, funga hiyo akaunti, tafuta huyu mtu. Kwa sababu mtu mpaka apate line anapeleka document, picha, fingerprint, nini, barua. Inakuwaje mtu hapatikani? Wakati unapokwenda kusajili line unaambiwa leta NIDA. NIDA imebeba all information yako iko hapo. Plus wanakupiga na picha. Watengeneze sheria, mtu akifanya hivi anatangazwa, huyu jamani ni mwizi, haka amehaki hivi na hivi na hivi, mahali popote mkimuona toeni taarifa kwenye vyombo vya sheria, polisi yote iliyo kwa karibu. Unafikiri kuna mtu atafanya haki tena?
Ngumu.
Ni ngumu, kwa sababu wanawalea na ni wanakula nao. Sasa unaomba 500,000, mimi na watu 300 kwenye simu yangu. Je, hao watu 300 wakikupa 500,000 ni shilingi ngapi?
Hela nyingi sana.
Alafu sio mimi tu. Na ni bahati mimi nimefanyiwa mtu ambao unapiga kelele. Kuna hao ambao hawajui hata kuwatafuta waandishi wa habari.
Kiukweli.
Anasikia tu hela imepotea pap, akienda huko anaambiwa ni waizi wa mtandaoni. Imeisha. Zanzibar nimepiga kelele, nikatuma mpaka TIN namba, piga ikaamua nichafue. Weka Twitter, weka nini. Kasema Zanzibar iko salama kwenye mtandao. Watu wanaibiwa alafu hakuna mtu yote anashughulika na mtu. Wako wanaitwa bike si nini. Iko full document hivi. Wizi wao nilivyoingiza pesa wakachukua, mawasiliano yao, TIN namba zao, nimezifuatilia TIN namba zao mpaka ZRA kule Zanzibar. Wanasema yeye kampuni iko yeye, usajili iko hivi na hivi. Sasa wako wapi? Oh, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Kaambia nyie basi, nyie mnajua. Haiwezekani mtu afanye kosa asijulikane, ndugu mtangazaji.
Bana, po tukiwa tunamalizia, umetaja Zanzibar na tunakumbuka mara mwisho ulikuwa na sakata la hoteli kule Zanzibar, na sasa hivi tunamuona Dr. Mwinyi anafungua Zanzibar kwa ajili ya utalii na vitu kama hivyo. Labda ile sakata la hoteli kule Zanzibar liliisha na nini ambacho kinaendelea?
Lile sakata bado ile hoteli inauzwa, walirudisha baada ya ile kelele yetu tuliyopiga na kusema kwamba tulitolewa na watu wenye sare za jeshi. Naona ile ilikuwa kama ilikuwa ni mbaya, ikabidi waturudishie tena ile hoteli, wakarudishia na benki hoteli. Hoteli iko chini ya benki sasa hivi na inauzwa kwa mteja yote, mwekezaji yote wa Arusha hapo mwenye hela zake anitafute kwa namba yangu nikamwonyesha hoteli nzuri, beach hotel, maisha yaendelee. Lakini bila kelele tulikuwa tumeshashindwa. Na hii ni kuiomba serikali. Kuna vitu viwili wavitofautishe. Kuna debt collector, kuna court broker. Kwa hiyo sasa hivi sisi debt collector wenye license zetu tukifanya kazi, ukienda polisi, polisi anafikiria wewe ni court broker, anakuambia leta amri ya mahakama, na anajua kabisa wewe ni debt collector. Anakuambia leta amri ya mahakama. Sakata letu hili la kituo hapa tumepewa barua kutoka na DC, barua yenye nembo ya bibi na bwana, tekeleza maagizo haya. Polisi wakakataa. Unaweza kataa amri ya mkuu wa wilaya? Who are you? Wewe ni nani? Tumwashtaki TAKUKURU, hakuna kitu yote imefanyika. Na barua hii ya mkuu wa wilaya ameisaini yeye mwenyewe kwa kuwaonea huruma wawekezaji. Wawekezaji hao wanatakiwa waondolewe hapo, wanataka sisi watu hii kituo ni ya kwetu.
Juzi hapo walipiga dola milioni ngapi sijui nini. Sasa utafanya nini? Wewe kiongozi mkuu wa wilaya ambao yupo kwenye kamati ya ulinzi na usalama, katumia barua ya yenye bibi na bwana ya serikali kukuamuru wewe askari, si mkuu wa kituo si nani, nenda katekeleze ili usiwe na uvunjikaji wa amani. Ukakataa makusudi tu. Sasa tuna jeshi la polisi au tuna kila mtu ana amri zake sasa hivi.
Nadhani po sasa ni budi serikali pamoja na mamlaka husika zikutafute muweze kukaa meza moja chini ili uweze kuwapa kile ambacho kinaendelea. Naamini kwamba utekelezaji wake utafanyika, lakini naamini kwamba pia serikali yetu itakuwa inakusikia na ikuite ikuambie, hebu tuambie tumesikia hivi na hivi na hivi, nini kinachoendelea? Labda huenda hawajui.
Zamani tulikuwa tuna mfumo huo, hata mkuu wa mkoa wa Arusha, huyo mkuu wa mkoa wa Arusha aliyokuwa sasa hivi alikuwa huku anaangalia namna gani ya kukaa na sisi na kutueleza na kuifahamisha jamii. Lakini sasa hivi hatuna mtu wote tunakaa naye. Sisi tulikuwa mimi nishakaa na Profesa Kabudi tukamshauri kuhusu benki ya serikali, akaipeleka kwa mheshimiwa, na yale tuliyomshauri yakafanyika, na leo mpaka leo hiyo benki inaendelea vizuri mno na imeexpand, imekuwa kubwa. Tumeitwa pale Nyerere, jengo la Nyerere pale na Profesa Kabudi, tukaambia bana, hii benki kuzama kwake ni kwa ajili ya wafanyabiashara ambao hawana nia nzuri na wanasiasa hawa na hawa. Tukatoboa siri zote za pale. Kabudi akampelekea mheshimiwa jinsi ilivyo, mheshimiwa akakubali yale maoni yetu, ikafanywa vile tunavyotaka sisi. Kosa nyingine, serikali inatakiwa itusikilize sisi, tunawasaidia kwa sababu sisi debt collector, tunapo mtu ambapo unapoenda kumdai mtu, na vile vile serikali inapata kodi zake. Sasa sisi hatuwezi, tunashindwa kuendesha mpaka makampuni yetu, mpaka tunadaiwa na TRA huko, hatuwezi kufanya kazi. Ukienda hivi unazuiliwa na polisi, ukija hivi unazuiliwa na mahakama, ukienda hivi unaambiwa ni mtoto wa fulani, ukirudi hivi unaambiwa rafiki yake na mkuu wa mkoa. Sasa tunaenda wapi? Kwa hiyo tunakaa tuna leseni zetu na shida zetu, hasara kila siku.
Richard Paul, sisi tukushukuru.
Watu wanakosa ajira, vituo vya mafuta vilivyofungwa na hii wilaya ina mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, hawaendi wakauliza what is the source, kwa nini watu hawapati huduma? Na kwenye hicho kituo kinachofungwa kina watu wanapata ajira, hawa watu wako wapi? Ajira zao zinakuwaje? Kwa nini vitu vingine vinaenda kaa mahakamani muda mrefu? Wakati juzi tu tumeona kesi ya wale waliolawiti mtu, wiki tu wamefungwa, kesi za kijinga. Lakini unaposikia kesi ya benki, kesi ya kitengo kama chenye mafuta mafuta hivi, kesi na mlolongo miaka 3 miaka 4 haisikilizwi, hakimu leo anaahirisha, kesho hayupo, sijui nini document. Wakati umeona juzi hapa kesi ambao kamanda aliongelea ukweli kwa kwamba huyu ni fisi, huwezi kumbadilisha kuwa chui, amezoea. Kesi imeenda haraka kwa sababu ina interest za watu, ikaisha dakika moja. Wewe uliona ile kesi Dodoma? Nilikupa tu mfano mdogo, kuna kesi ya benki hapa imekaa zaidi ya miaka 4 5, utaamini?
Yeah.
Na benki wanatoa document by benki, wanatoa pesa zao by document, kwa mikataba, kwa kila kitu. Kwa nini ikollapse? Ndio kama siku ile Mheshimiwa Rais alisema kwamba mikopo chechefu, akaambia kama ingekuwa ni wewe benki yako wewe ingeweza kwenda hivyo. Unakumbuka ile kauli?
Nakumbuka.
Haiwezekani benki za serikali tu ziwe restructure, restructure, restructure vipi? Mtu katoa dhamana, kachukua pesa, kasaini, muda ukifika uza, benki pate faida. Unakaa na kitu kesi mahakamani mpaka ile kitu ina. Kuna benki ya serikali ina shamba iko hapo Arusha, yaani hasara, wanakula hasara. Ile thamani ya ile shamba siku iliyoshikwa na sasa hivi ni tofauti. Ilikuwa ina mamashine, ilikuwa na greenhouse, ilikuwa na nini, yote wameshauza, imebaki pori kwa sababu ni ya serikali. Ingekuwa ni ya benki binafsi. Alafu na hichi kitendo cha mabenki kuwapa mawakili wawe madalali wa kuuza mali zao, ndio ujinga unapotokea hapo. Wakili anatakiwa kae mahakamani, asiingilie fani zetu sisi za uuzaji wa vitu.
Wakili anapewaje mali ya benki auze? Wewe umeenda kusoma sheria, leo unageuka kuwa dalali. Alafu serikali inaangalia, TLS inaangalia, badala TLS ipige kelele, mawakili wabaki na professionalism yao, waache kuwa madalali wa kuuza vitu vya watu. Madalali wako wanatoa license, tunazo license kila kitu, mpaka tunadaiwa na TRA, lakini tunashindwa kufanya kazi sababu kazi zetu zimeingiliwa na kila mtu. Saa nyingine mpaka polisi inafanya negotiation ya mtu wa kulipa deni, wakati sheria hairuhusu polisi kuingilia kesi ya madeni. Sisi tutapata kazi wapi? Tutalipaje kodi ya serikali wakati kazi zetu zinaingiliwa, zinaharibiwa, zinachombezwa? Ni uongozi sasa usimame. Mimi nawaambia wananchi kipindi hiki, na mimi nakuja kugombania ubunge Arusha.
Karibu sana.
Kipindi hiki tuchague viongozi ambao wanajua maslahi ya wananchi. Tusiangalie mtoto wa nani au ni nani, sijui ni nani, sijui alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa mkuu wa wilaya, sijui leo alikuwa mbunge, tunaona kauli zake kwenye mitandao. Tunaona kabisa huyu mtu hatufai. Leo watu wa Arusha wanalalamika takataka, so achukue peleke nyumbani kwa mbunge. Wanahangaika nini kupiga kelele? Leta takataka, nenda nyumbani kwa mbunge mwage hapo.
Kwa hiyo umeamua kumpiga mbunge wa Arusha nyundo, sio?
Mimi sipigi nyundo, mimi nasema ukweli. Inaitwa factualism. Naongea the truth. Wananchi walalamiki takataka hapo. Kazi ya mbunge ni kwenda kubishana, kazi ya mbunge ni kwenda kubishana na viongozi wenzako.
Yapo
Mbunge anatakiwa upeleke hoja za kuwasaidia wananchi. Ni wananchi wana shida gani? Yaani saa nyingine mheshimiwa mkuu wa mkoa anafanya kazi mpaka za mbunge. Hizo entertainment anazozifanya si nyama choma saa nyingine ni kazi ya mbunge. Watu wapate ajira, wapate hela. Kwa mbunge amelala. Fitna huku, fitna huku, tutafika. Kwa hiyo mimi nawasihi wananchi sasa hivi tuchague, tunaenda kwenye uchaguzi, tuchague viongozi wana maana ambao watatusikiliza. Kuna sheria ambazo zitatakiwa zibadilishwe, mambo ya wizi kwenye mtandao, kila sekta ikae na fani yake. Kama wewe ni polisi, kamata mwizi, linda mali ya raia. Wewe ni wakili, nenda kule mahakamani kaseme ruling objection, kisha mambo ya kuuza vitu vya watu wache. Sisi madalali tufanye kazi yetu tuliopangiwa na leseni tunazo, na tufanya mpaka tunashindwa kulipa kodi ya serikali kwa sababu mnatuingilia kazi zetu.
Richard Paul, sisi tukushukuru sana kwa sababu tunaamini kwamba una mengi ya kuzungumza, na kwa sababu bado tuko na wewe, tutakutafuta wakati mwingine tuweze kuzungumza kwa undani zaidi hayo ambayo yanaendelea kuumiza wananchi.
Tena mimi ndugu mtangazaji, ungeniambia ukimaliza hapa utamtafuta mkurugenzi wa TCRA au ungemtafuta mkuu wa polisi kitengo cha cyber umuulize au muoji, ningefurahi sana.
Usio na wasiwasi, tunalifanyia kazi hilo.
Yasitie hivi, yani unatakiwa uende kwa mkurugenzi wa TCRA direct, mpigie simu, namba zao nazo. Una namba ya IGP, mwambie naomba watu wako wa cyber, hii kitu nini inaendelea.
Tutafanya hivyo mkuu.
Mtu akiibiwa simu ndio anatafuta, kwa sababu anajua hii simu ikipatikana na kuna kitu kinapatikana.
Hamna shida, tunashukuru sana na tutafanya hivyo. Tutamtafuta mtu wa TCRA, lakini pia tutaenda katika mamlaka husika ambazo zinahusika.
Tuko pamoja.
Shukrani sana.
Bana.
Tayari wakitaka namba zangu wape, waeleze ukweli wao.
Basi sawa, kwa ambaye
Tuishi kwenye taifa ambalo lenye amani, alafu watu baadhi ya watu wachache wanataka kutuvuruga.
Shukrani sana. Kwa ambaye hajasikia mahojiano labda imempita kupitia Radio 5, atakutana nayo kwenye mtandao. 5 atakutana nayo kwenye mtandao. 5 atakutana nayo kwenye mtandao. 5 atakutana nayo kwenye mtandao. 5.